Mambo vipi guys, I hope mko poa. Karibuni kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Leo ni siku ya Jumatatu, Jumatatu ya furaha sana kwa wale ambao wameshikwa na janga la mvua asubuhi ya leo. Poleni sana, hizo zote ni baraka kutoka kwa Mungu. Haya wapendwa wangu, na pia asanteni sana kwa wale ambao walicomment jana. Jana watu naipata comment nyingi sana jana. Comment zilikuwa nyingi, lakini comment ambayo ilibamba sana siku ya jana katika zile video ambazo niliweka ni kuhusiana na swala zima la mishono ya kitchen party. Kwa hiyo nina imani wale ambao walitaka mishono ya kitchen party siku ya leo nitaweza kukata kiu yao, tutaweza kujionea mishono hiyo ya kitchen party. Kwa hiyo comment ambazo zitapendwa sana ndizo ambazo nitaweza kuziweka hapa. Kwa hiyo comment za mishono ya kitchen party zimeweza kutrendi, zimeweza yani I mean kwamba nimepata comment nyingi ya mishono hiyo ya kitchen party na nimeweza kuiandaa siku ya leo hapa. Na pia vile vile wapendwa wangu, bado Happy Mother's Day inaendelea, na katika video hii pia nimeweza kuchanganya na mishono ya vijacho pamoja na kapo, lakini ni mama pamoja na mtoto. Kwa hiyo tutaweza pia kujionea mishono hiyo, maana ni mishono mizuri sana. Katika mishono ambayo mmeitaka ni mishono ya kitchen party, ipo hapa. Kwa hiyo tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho, usiondoke, baki hapo hapo. Tu discuss mshono mmoja baada ya mwingine, na pia tuweze kuona mishono ya vijacho pamoja na mishono ya mama pamoja na mtoto, wanaweza kuvaa mishono na wakapendeza. Kama ni mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia video hii au channel yetu, basi naomba bonyeza hayo maandishi ambayo yako chini ya hii video yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Pia vile vile jamani, comment, like, share, naombeni viwe ni vitu vya umuhimu sana. Kwa hiyo katika video ambazo nitakuwa naweka sasa hivi ni video ambazo nyie ambacho kitu ambacho mtakao kuwa mnakitaka ndicho ambacho mimi naenda kukiandaa na kuwaletea. Kwa hiyo ili kuendeleza na channel hii mpendwa wangu, naomba like sana, naombeni comment sana. Haya, twende kuona mishono ya couple ya mama pamoja na mtoto. Kama niliwaambieni kwamba Mother's Day bado inaendelea. Kwa hiyo hayo ni mavazi ya mama pamoja na mtoto na vijacho. Kwa hiyo ni mavazi ambayo ni mazuri sana. Yaani ni mavazi ambayo ukivaa unavutia, ni mavazi very classic, hata wewe mwenyewe pia hapa unaona. Na siku zote huwa nasema vazi jeupe ni vazi ambalo linampendeza sana mwanamke. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe hapa unaona hilo vazi la mama pamoja na mtoto wake wameweza kuvalia vazi la rangi nyeupe na wamekuwa very classic, wamependeza sana, wamekuwa very smart. Kwa hiyo nazungumziaga sana hivyo kwamba kuambieni kwamba mavazi ya rangi nyeupe ni mavazi ambayo ni mazuri sana, na pia vile vile mavazi ambayo ya rangi moja, yani one color, kama pink au peach ama blue, ni mavazi ambayo ni mazuri sana, mtu akivaa anakuwa amependeza sana. Kwa hiyo hayo ni mavazi ambayo amevaa mama pamoja na mtoto, ni mavazi mazuri sana na yanapendeza. Kwa hiyo katika mavazi haya ambayo nimeweka hapa ya mama pamoja na mtoto, kama kuna aina yoyote ya vazi umelipenda, unahitaji kuona vazi hilo kwa wingi, naombeni comment hapo chini. Kwa hiyo comment zenu ndizo ambazo zitaweza kunifanya mimi kuweza kuweka vile vitu ambavyo mnavitaka. Kwa hiyo comment yenu hapo chini kwa mishono ambayo nimeweka hiyo ya mama pamoja na mtoto, kwa sababu bado tuko katika Happy Mother's Day. Kwa hiyo tunaenda vile ambavyo siku inavyokuwa. Na mishono pia ya kanga pamoja na vitenge, nimepata komenti hizo. Kwa hiyo nimeweza kuweka baadhi ya mishono hiyo ya kanga pamoja na vitenge, lakini mishono iliyo hususan hapa ni mishono ya kitchen party. Kwa hiyo mishono ya kitchen party ni mishono mizuri sana, na ni mishono ambayo imependwa, na ni mishono ambayo yenyewe wenyewe ndio ambayo mmeichagua. Kwa hiyo kuna vazi kama hilo. Hilo ni vazi ambalo unaweza kuvaa katika kitchen party na ukapendeza. Ukiweka na lemba hilo kwa juu unakuwa very classic. Yaani unakuwa umekuwa umependeza sana. Vile vile pia kitchen party mtu huwa anavaga sare. Kwa hiyo kuna kitenge kama hiko, ukishona hivyo unakuwa unapendeza sana. Kitenge labda mfano sare, mmetaka labda kushona sare, mmetaka kudesigniwa sare, unaweza kuvaa na ukapendeza, na hivyo ni vitenge ambavyo vimeweza kutrend. Lakini pia kuna mishono ya vitambaa. Vitambaa ni vizuri na vinapendeza sana.
Kwa hiyo hiyo ndo mishono ambayo unaweza kuvaa na ukawa umependeza sana. Vile vile pia kuna mshono kama huo. Hii yote ni mishono ambayo unaweza kuvaa wakati wa kitchen party na ukawa umependeza sana. Na pia vile vile kuna mishono ambayo iko very classic na mishono ambayo unaweza kuvaa muda wowote, time yoyote na ukawa unavutia na ukapendeza sana. Nahitaji comment kwa mishono ambayo nimeiweka hapa siku ya leo. Kwa hiyo comment zenu, mnataka kitu gani? Mimi moja kwa moja nitaandaa video hiyo na kuwaleteni hapa. Kama ilitakiwa mishono ya kitchen party na nimeweza kuwaleteni. Kwa hiyo mishono ambayo mnataka, iwe ni vitambaa, iwe ni vitenge, iwe ni kanga, iwe ni gubeli, iwe ni abaya, iwe mshono wowote ambao unautaka, naombeni weka komenti yako hapo na mimi nitaifanyia kazi na nitawaleteni hapa. Kwa hiyo katika video hii pia nahitaji komenti nyingi sana. Mishono gani mnautaka? Kwa hiyo mshono ambao utakuwa umependwa sana, nitaenda kuandaa mshono huo na kuwaleteni hapa. Na mishono ya kitchen party ndio kama hii hapo tunavyoiona. Ni mishono mizuri. Siku hizi watu wanavaa very classic. Siku hizi watu wanavaa mishono mizuri, mishono pendwa, yani mishono ambayo mtu yoyote akivaa ni lazima atavutia. Kwa wale madesigner jamani. Pia designer unaweza ukafuatilia TZ Fashion na ukawa ni mtu wa kwanza kufuatilia TZ Fashion kwa sababu utaweza kujifunza, utaweza kujua aina gani ya mishono, unaweza kudesign, ukaweka dukani kwako na ukawa unaingiza income. Kwa hiyo TZ Fashion sio channel tu unaiangalia tu, lakini pia unatakiwa kujifunza. Ujifunze kudesign kama wale ambao wanataka kujifunza kudesign. Unaweza ukaangalia TZ Fashion na ukajifunza namna gani ya kuweza kudesign, namna gani ya kuweza kudesign nguo yoyote, ama iwe ya wedding, iwe kitchen party, iwe ni ya send off, iwe ni ya baby shower, chochote unaweza ukadesign, ama harusi unaweza ukadesign na ukawa ukaingiza income dukani kwako. Na kwa wale ambao wanahitaji tu kuona mavazi mazuri, mavazi gani ambao wanaweza kuvaa labda katika kazini, fuatilieni tu TZ Fashion, hiyo mishono mtaweza kuiona hapa, kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono ambayo nyinyi wenyewe mnaitaka na nyinyi wenyewe ndio ambao mna comment. Kwa hiyo nahitaji comment nyingi sana katika video hii ili tuweze kuandaa mishono mizuri sana. Mishono ambayo mtakuwa nyinyi wenyewe mnaichagua ndio ambayo sisi tutafanya nini? Tutawaleteeni hapa. Mshono umeupenda, like. Mshono umeupenda zaidi, comment. Nahitaji kuona mishono ya gobeli. Nahitaji kuona mishono ya kapo. Nahitaji kuona mishono ya vitenge. Sisi tutakachokifanya ni kuweza kuandaa ile mishono ambayo mmeitaka na kuwaleteeni hapa. Kwa hiyo na kwa wale wageni jamani, ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, mpendwa, mpendwa, usipitwe na video zetu, uwe mjanja, uwe wa kwanza kuona mavazi mazuri, subscribe channel yetu. Usipitwe na video ambazo tutakuwa tunaziandaa hapa, kwa sababu kila siku tunajifunza. Yaani kila siku TZ Fashion tupo kwa ajili ya kujifunza. Mimi sina la ziada, tukutane next video. Niwatakieni siku njema, bye bye.